Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajmain, amma ba'd. Ama baada, watazamaji wafuatiliaji wa Nadua Online TV, niwakaribisheni leo katika mwendelezo wa masomo yetu mbalimbali ili mimi na wewe tuweze kujisaidia sisi wenyewe kokote pale tulipo. Walillahi alhamdu. Kwa pale ambapo unapoona unahitaji kuuliza labda una ushauri, tunakaribisha bila shaka yoyote. Lakini ndugu zangu niwaambie, kama wewe bado hujakutana na Nadua Online TV, labda leo ni mara yako ya kwanza, subscribe, like, share pamoja na comment. Lakini usikose vitabu vyangu mbalimbali kwa ajili ya kuweza kujiendeleza wewe mwenyewe kokote pale ulipo duniani, unaweza ukavipata kwa njia ya PDF insha Allah taala. Kwa wale ambao wanapenda talasimu, basi kuna kitabu kinaitwa Talasimu za Moto, mambo ya Qur'ani, kuna Jeshi la Jabari, Mitishamba, kuna kitabu Maajabu ya Mitishamba, Barahatia, Miujiza Majina 24 Barahatia na vitabu vingine ambavyo unaweza ukavipata, Safina Nzito iliyojaa aina tofauti za elimu, lakini una ngome ya tiba pamoja jiko la uganga na mambo mengine yanayofanana hayo. Leo Mwalimu Libuka kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu nitakuja kukufungulia siri gani ambao wewe kama una ndugu yako ama rafiki yako amepatwa na mtihani, amepatwa na kesi ama amepata amedhulumiwa, hivi sasa hivi yuko katika jela ama mahabusi, insha Allah kupitia dua hii una uwezo wa kwenda kumtoa kokote alipo. Lakini ndugu zangu, katika jambo la kumtoa mtu jela, na waombeni kwanza mujue kwamba ukionana na jambo kama hilo, hangaika kutafuta kwanza dua za kuzima kesi, ili mradi baadaye ukija kufanya dua yako ya kumtoa mtu jela, basi kesi yake itakuwa naniu. Kwa maana kuna watu ambao wanakuta wapo jela wanafanya kazi za kumtoa mtu akiwa yuko jela, lakini bado linakuwa ugumu kumtoa kwake. Kwa nini? Anashindwa jinsi gani ya kuweza kufanya. Insha Allah taala. Kwa hiyo jambo la kwanza, zima kesi yake. Kama unajua dawa ya kuzima watu midomo, basi itengeneze, ili mradi unapokuja kuifanya dawa yako ama dua yako ya kumtoa mtu jela, jambo lako litakwenda kwa urahisi sana pasina shaka yoyote. Sababu wapo watu wanakuambia, ah bwana, unasikia kabisa makala ni nani, wanawaambia bwana wewe unajua hii kesi inaonekana kabisa ni ya kusingiziwa, lakini kama ndugu zako wangejitahidi, ungepambana, ungekata rufaa, ungefanya hivyo, ungetoka. Lakini kumbe hizo ni njia ambazo watu hawawezi kukuambia kwamba da, hii ndio tu tukutoe, kwa sababu serikali haiwezi kukutoa wewe katika maziara tu kana kawaida. Kwa hiyo ziko njia unaweza kumwomba Mwenyezi Mungu akajalia na jambo lako likaenda kwa wepesi zaidi na zaidi. Nikwambie ndugu yangu, usikose kusubscribe hapo, kwa sababu hii ni Nadua Online TV na mimi Mwalimu Libuka. Unaweza kunipata kwa 0655959594. Lakini dua gani ambayo tunatenda kwenda kuisoma? Jambo la kwanza utafungua kwa wale ambao Mwenyezi Mungu amewajalia kujua Qur'ani, watafungua surati Yusufu sura ya 12 kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu aya yake ya 100. So sawa ni aya ambayo inamtamaisha Nabii Yusufu kuelezea familia yake kwamba kuna kitu alichokiota kwa miaka mingi iliyopita, Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia kuwa kitu hicho ni cha kweli. Kupitia aya hiyo kunazungumzwa neno jela au minasijini wajaa bikum minal shaitani kama hivyo. Lakini leo nitakwenda kukufundisha aya hii jinsi gani wewe unaweza ukaitumia na mambo yako ukashangaa yamekwenda vizuri pasina shaka yoyote. Miongoni watu wengi sana tumewasaidia kupitia hii aya, na watu wengi Mwenyezi Mungu amewajalia. Kwa hiyo sitaweza kuificha siri kama ile kwa nzuri, huenda Mwenyezi Mungu akajalia kwa sababu na sababu za watu ambao walidhulumiwa muda wao ikaenda kutoka. Kwanza kabisa utaandika hii aya, aya ya 100 katika surati Yusuf aya sura ya 12, ambao utaiandika hiyo hiyo aya kwa zafarani, kisha utaenda kuisomea surati Qadiri na Yasini. Namna gani sasa unani hiyo aya, kwa mfano jinsi unavyosoma au baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, unasema warafa'a bu'aihi 'ala al-'arshi wa kharru lahu sujada wa qala ya abati hadha ata'wil ru'ya min qablu qad ja'alaha rabbi haqqan وقد أحسن به إذ أخرجني من السجن وجاء بكم من البدو من بعد أن نزغ الشيطان بيني وبين إخوتي إن ربي لطيف إن ربي لطيف لما يشاء. Inaishia hiyo aya, innahu huwal aliyul hakim. Utaandika hiyo aya kisha utaandika pale jina la huyo mtu ndani yako insha Allah taala. Kisha hiyo utapochukua utaenda kutafuta banimaka pamoja na jawi ambao unaita uvumba, utaenda kuisomea surati Yasini mara moja, alafu kisha uisomee surati Qadiri, inanzalnahu fi lailatul qadri wa ma adraka ma lailatul qadri. Sura hii utaisoma mara 100. Wakati gani unaisoma? Utaisoma wakati wowote wa kukidhiwa haja yako.
Umeshindwa hujui ni wakati gani, basi unaweza ukaisoma siku ya Jumamosi jioni kuanzia saa 10 pale mpaka saa 12, na siku zingine unaweza ukatafuta mwalimu wote, au siku ya Jumatano saa 7 unaweza ukasoma Jumapili saa 8 na vitu vingine. Kwa hivyo kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, hii ni dua mzito sana na ni dua ambayo watu wengi imewasaidia na ina faida nyingi sana kwa kumsaidia mtu atoke katika masuala mbali. Lakini haya wako watu ambao wanaitumia kumfungua mtu, wakiandika hiyo kisha wanasomea hiyo Sura Kadiri mara 100, kisha wanampa hii aya haoge. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu mambo yake yanafunguka, na haswa katika wale ambao wamefungwa katika masuala labda wasipate ndoa ama wasipate mtoto, basi wanapewa na hii haya watumie kunywa. Lakini vile vile unaweza ukaitumia hii haya katika masuala ya kumfungua mtu aliyefungwa kifungo cha aina yoyote katika hii ulimwengu. Ndugu zangu, usikose kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Lakini kama nilivyoanza kutanguliza huko nyuma, hivi vitabu una uwezo ukavipata pale Dar es Salaam Mbagala za KM, unaweza ukafika pale ama kuwasiliana mimi mwenyewe ukavipata kwa njia ya PDF bila shaka yoyote. Na usikose hivi vitabu kwa sababu mambo mengi ambayo yamefichikana hayana uwezo wa kuelekezwa katika njia hii ya mitandao, basi kupitia hivi vitabu vimekwenda kufungua pasina shaka yoyote. Na niwaambie katika jambo la ofa kwamba unaweza kuvipata vitabu vinane kwa 150,000, lakini unaweza kutumia kwa njia ya mabasi na sehemu yoyote, hata kama uko Kenya, uko wapi, insha Allah taala unaweza ukavipata. Lakini ndugu zangu, sasa hivi tutakuja kuja kuna dawa aina mbili itakuja kutoka kwa sababu ya maradhi mbalimbali, na nitakuja kuwaelekezeni. Kwa wale ambao wamenunua hivi vitabu, kuna dawa kule nyuma utaona imeandikwa Dume Jeuri na nyingine inaitwa Moto wa Radi, na hisi watakuja kuiona hapo insha Allah taala. Kuna kwenda tutakwenda kuelekezana baada ya kumaliza maelezo yake na usajili wake, ili mradi na wewe iweze kwenda kutunufaisha. Kuna swali, ushauri, maoni na mambo mengine, lakini unaweza ukanipigia namba zangu ambazo za simu unaziona zinapita pita hapo, lakini unaweza ukaituma neno niunge, kuna uende kujiunga katika grupu langu la WhatsApp kwa namba zangu za simu 0653955594 uende kupata maelezo mengine mbalimbali. Afwa minkum, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.